Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono.
Lengo langu kabisa la kutengeneza urafiki wa mimi na wewe, Sakina, mimi nakuhitaji, nakupenda na sitaki tu kukuchezea, nahitaji kabisa uwe mke wangu halali.
Lakini Dandu, yani mbona kama yani kama vile haiwezekani. Mimi ni rafiki yako unajua. Yaani tulivyokuwa rafiki na nilivyokuzoea leo kwetu yani kupika na kupakua, sije kwa mke wako kweli? Ah, sio kweli. Wewe mwacha utani.
Sakina, leo sipo katika utani. Unajua Sakina, tumefanya vingapi tukiwa watoto, tumesoma wote, tumefanya vitu vingi tukiwa wote, mimi na wewe. Na kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kitu kimoja. Hivi unaikumbuka ile siku nimekukuta kisimani?
Ndio.
Hebu jaribu kuniambia umekumbuka nini siku nimekukuta kisimani?
Ah, ile siku nakumbuka umekuta mimi namalizia kufua. Tumeongea ongea pale na ukaondoka, hujaongea chochote.
Sawa, niliweza kuondoka kwa sababu nimekukuta umeshamaliza kazi zako na nilikosa nafasi au muda mzuri wa kuelezea hisia zangu kwako. Si umenielewa? Na baada ya hapo wewe uliolewa, kwa hiyo nilikosa namna na vitu vingi sana vimeendelea hapa ukiwa kwenye maisha ya kuolewa, lakini leo hii upo huru, sina budi ya kueleza hisia zangu kwako, na nilikuwa naomba unikubalie ombi langu. Mi sijatengeneza urafiki na wewe wa karibu kiasi hiko. Kila kona nipo na wewe, tunafata maji yote, mama anatuagiza kuni, tunafata wote. Mimi nilikuwa na malengo na wewe, si umenielewa? Mimi sio kwamba tu tuishie kuwa marafiki. Mimi lengo langu hasa wewe uje kuwa mke wangu.
Yaani Dandu, mbona kama vile naona haiwezekani? Mimi nawe ni marafiki kwani wa muda mrefu. Afu licha tu ya hivyo, mimi kwenye ndoa yangu nimepitia misukosuko mingi sana. Yaani kiukweli yule mwanaume mimi nilimpenda ndio, yaani nilimpenda sana. Lakini kwa muda mfupi kaniumiza, yani kaniumiza vibaya kiasi kwamba hata yaani wanaume siwaamini tena. Na sitaki kabisa kuingia katika mahusiano kwa sasa.
Sakina, yote uliyoongea nafahamu na najua ni kipi ambacho nakiwaza kwa wakati huu, lakini nataka nikutoe shaka na hofu kila kitu ambacho nakiwaza. Unajua mimi nipo hapa kwa lengo moja tu. Nipo kwa ajili ya kufuta makovu ambayo vilikuwa ni vidonda vya muda mrefu kwako. Shangazi, kama nilivyokuambia, mimi nataka niingie kwenye maisha ya ndoa sasa hivi.
Nataka kuwa shangazi yangu. Jambo la maana sana. Maana naangaliaga hapa. Maana mwangalia huyu kaka yako yupo yupo tu hataki kuoa. Hivi kwa nini hataki kujishughulisha mambo ya kuoa jamani? Haoni kama umri unaenda?
Yaani hapo shangazi, mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa kaka yangu kwa sababu kila nikimwambia kuhusiana na kuoa anakuwa mkali, ananikaripia, na nikijiangalia mimi ni mdogo kwake, kwa nikisema niongezee ushauri naweza kujikuta napigwa.
Ni jambo zuri mwanangu. Ila umejipanga?
Hapo kwenye kujipanga, nimejipanga lakini kiasi chake, sio kwamba nimejipanga 100%. Kama kwenye kujipanga kwenye asilimia labda 45%.
Anyway, haya niambie unataka kuoa yupi shangazi yangu?
Kwani shangazi sikuwahi kukuambia kweli?
Wewe ulishawahi kuniambia?
Basi sawa. Unamjua yule mtoto wa pale kwa mama Sakina? Ambaye ni Sakina na jina lake.
Yule mliyesoma naye shule?
Eh, yule rafiki yangu kutoka shuleni mpaka tumekuja kwa tumekuwa wote.
Hey. Nani?
Sakina.
Sakina unayemjua mliosoma naye shule moja?
Niliyesoma naye mimi. Tabia zake zote nazijua. Yaani yupo vizuri sana.
Wewe leo unamjua tabia. Sasa Sakina ndio unataka umuoe wewe Sakina. Hivi nataka nikuulize mwanangu. Huyo Sakina unajua kilichomtoa kwa mume wake nini? Unakijua? Eh? Au unamuona tu kasharudi unakurupuka unataka kuoa, unajua matatizo yaliyomtoa kwa mume wake ni nini? Na kama alikuwa na mapenzi na wewe, kwa nini asingekubali mkaoana toka mwanzo? Aje sasa hivi ameshaachika ndo anakupenda. Kama alikuwa na upendo na wewe singefunga ndoa kipindi mmemaliza shule. Sasa hivi ndo upendo umerudi. Sitaki.
Kwani shangazi, Sakina mbona yupo vizuri tu? Na tabia yake mimi nazijua tabia zake zote toka nasoma naye mpaka tumekuja uraiani.
Hivi wewe umetembea kote mtaani kwetu umekosa kuoa wewe mpaka umuoe yule? Au unataka kunitoa mimi akili wewe mtoto wewe? Umekosa kuoa eh? Wasichana hapo wazuri kibao na heshima zao wamefundwa. Ukamchukua yule. Unajua kilichomtoa kwa mume wake nini? Kwa tabia gani hizo nazo nzuri? Angekuwa na tabia na heshima angekaa kwa mume wake mpaka sasa hivi angekuwa na watoto. Kaachika hata mtoto hata ng'oa hata iliyoporomoka. Simtaki mimi.
Sasa shangazi, shida sio kuachika, shida sio kuolewa kaachika, shida sio labda nimekosa wanawake wengine mtaani. Kumbuka wewe mwenyewe unajua kabisa Sakina nimesoma naye, tabia zake nazijua. Hana tabia mbaya, shida labda inaweza kuwa kwa mume wake kule alipokuwa.
Wewe. Simtaki hiyo Sakina hapa.
Sasa shangazi, hamna nilichokifuata kumbe. Nimekuja kuomba ushauri. Yule yule ambaye nimekuja kumuomba ushauri ananikatalia kuchukua.
Sitaki, nimeshakataa.
Wewe shangazi bwana, hamna nilichokifuata.
Wewe mtoto wewe. Nitakupa laana wewe. Si mtoto mwingine sasa hivi akoje? Sakina, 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 Sakina. Sakina yenyewe ina mbele wala nyuma. Nitamuonesha huyu mshenzi, anijui vizuri.
Kaka, mimi nishakwambia sijui chochote.
Na ndio sikilize. Humu ndani tuishi hawa wawili. Hiyo pesa kachukua nani kama sio wanakataa?
Sawa kaka, humu ndani tunaishi watu wawili. Lakini sasa uwezo ukasema mimi nimechukua, huenda kawa panya ameivuta kwenye drawer pale.
Usitoe akili mwanangu. Usione kama mimi sina bwenge mwanangu. Hivi panya ana nguvu gani? Ana mikono gani? Au drawer achukue pesa? Na kama ni panya, angeingia mle mle angekula pesa, angepiga hata vipande, vipande ingevipata.
Aisee, kaka. Unaweka gani kama mimi nimechukua pesa yako?
Kwa mimi nimejibia.
Mimi naona kaka umenichoka.
Ingekuwa 2000 ya kuachia.
Kama umenichoka, niambie tu mimi niondoke. Kilo safi kabisa.
Unasikia? Mimi nakwambia alihisi mwanangu, si ndio? Alafu unakaa unaonewa. Mimi nakwambia kama unaonewa.
Mimi ni mtoto wa kiume, naweza kuishi sehemu yoyote ile na sifanyi kitu chochote kile. Haina shida. Kana maneno ya kusema nimekuibia hela.
Sasa hivi au tarudi na hii kesi haijaishia hapa, au tarudi. Puzi wewe.
Sitegemei nyumba za ulisi.
Ehe, naona. Wewe naye umeongozana na huyu mjinga mwenzio umekuja kunipa taarifa za ujinga wenu wa huyo mwanamke wake Sakina, si ndio?
Yaani shangazi, bora hata ingekuwa hilo. Lakini huu mpuzi ameiba pesa zangu.
Unasemaje?
Kaiba shilingi 200,000. Tena akaona haitoshi, mpaka nyumbani amehama. Akaamua kupanga nyumba nzuri.
Unasemaje wewe?
Hajaishia hapo. Akaamua amfuate yule mpuzi yule mwanamke ambaye ulipata sio.
Ehe.
Anakaa naye.
Yaani huyu Dandu kamuoa Sakina.
Yule yule ndo anakaa naye huyu jamaa. Kwa hiyo mimi kumleta hapa, nataka utamke neno lolote kama baba, kama shangazi juu ya huyu mjinga mjinga mmoja mwenye koma lile.
Hivyo Dandu na akili. Hivyo sijakukataza kumuoa huyo mwanamke. Kwanza moja, kilichokufanya uibe hizo hela za kaka yako ukamuoa hiyo mwanamke hiyo takataka hiyo. Mimi nimeshakataa katika familia yangu simtaki. Ni kitu gani kilichokufanya ukamchukue? Hebu mtu unitafutia nini wewe? Unitafutia matatizo? Eh? Hebu unajua nilivyohangaika na wewe? Nimewachukua bado wadogo, nimehangaika na nyie, nimewalea, mmekuwa, afu bado hata ujinga wako unaenda kumwoa mwanamke niliyemkataa. Tena mbaya zaidi kimya kimya na kuiba hela za kaka yako. Hivi mtu ana matatizo eh? Yaani kichwa chako ina akili au kichwa kubwa minywele mirefu akili hauna? Hivi unanidharau nini mimi? Eh? Hivi unataka siku moja uje unitoe roho ndio ulizike? Ndicho unachokitaka? Kila siku ndio umekuwa kunipa heka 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 heka.
Sasa nisikilize. Kuanzia leo nakupa laana, natamka laana. Kwangu sikutaki, nitakao kukuta sitaki nishirikishwe. Nitakao mkuta mke wako sitaki nishirikishwe.
Amen.
Kwangu sikutaki. Maana baba yenu alikufa nikaniachia nyinyi bado wadogo nikawalea. Mimi kama Naina, kuanzia leo nakupa laana.
Ngono nacho inanichanganya kichwa. Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko. Kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono. Mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, kisasi cha ngono.